Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Abiria jijini Mbeya wamelalamikia vitendo vya madereva na makondakta wa daladala zinazotoa huduma za usafirishaji wa abiria kukatisha safari tofauti na kanuni za usafirishaji zilivyoagiza, huku akiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivyo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa imekuwa ni kawaida kwa daladala kutoka Igawilo na Nsalaga kutoka kituo kikuu cha mabasi kilicho mjini, wakifika kituo cha Kabwe husitisha safari na abiria waliokuwamo kuhamishiwa kwenye gari lingine, hali inayopelekea kero kubwa kwa wananchi.
Hili swala la abiria kwa kweli linachanganya sana, linatuchanganya sana kwa sababu hawa madereva wanaweza kutoa Uyole au unatoka Igawilo, wanapofika Kabwe basi wanakushusha hapa au wanakufaulisha kuweka kwenye gari nyingine, kitendo ambacho sio kizuri. Unaona? Saa zingine unaweza ukafaulishwa, unaingia kwenye gari haina siti ambayo gari ulikuwa umepanda ina siti.
Kwanza kufalishwa ni neno moja baya sana, ni kero na huwa nalisikia vibaya. Huwa linaniumiza. Napokuwa nimekaa tayari kwa starehe kwa safari yangu ya moja kwa moja, afu nakuja nashushwa nahamishiwa kwenye gari lingine kama kipeto, huwa ni kero na huwa na makondakta wanakuwa wakali sana unapokuwa unalalamika hilo swala.
Ruti ya kwenda stendi kuu ni mwingiliano wa bajaji na daladala. Changamoto kubwa, abiria hata wengi tukifika kutoka Uyole kufika Mwanjelwa, abiria kutoka Mwanjelwa kwenda hadi stendi kuu ni wachache, kutokana kwamba daladala, bajaji zimeingilia hiyo ruti ya mjini.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na ugumu wa biashara kwa baadhi ya wafanyabiashara na wajasiriamali katika soko la Nyaishishi wilaya Misungwi mkoani Mwanza, wamelazimika kujisaidia vichakani baada ya choo kilichopo kuacha mtu binafsi na kuhitaji kukilipia. Wafanyabiashara hao wameeleza Kurasa kuwa kuna haja ya serikali kuwajengea vyoo katika eneo hilo kutokana na kuwa na idadi ya watu zaidi ya 500, huku mwenyekiti wa soko hilo akisema wameshaeleza changamoto hiyo kwa uongozi wa halmashauri.
Hapa choo maeneo haya kuna choo moja. Unaona? Unaweza kukimbia yani kama vile umebanwa, na ukifika kwenye ile choo unakuta watu wameshaingia sasa. Unabidi ukimbie sasa uende kwenye mavichaka.
Choo hakitoshelezi na choo ni kichafu, maji machafu tunayepewa. Kwa hiyo sana sana mabomba hayapo.
Hali ya choo kiukweli sio salama. Choo tulichonacho kwanza, maji hakuna, maji yenyewe kuyapata ni ya shida, na yanapopatikana sio sehemu salama.
Kulingana na wafanyabiashara walio na kipato cha chini, inawalazimu tu waende kujisaidia vichakani kwa sababu ya kipato chao, lakini kulingana na hayo malalamiko kuyafikisha kwenye halmashauri ya wilaya, tayari imeshajipanga ili kuweka vyoo vya kisasa ili kusudi watu wawe wanalipa shilingi 100 hadi shilingi 200.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi kutoka kaya masikini 56 za wilaya Wanging'ombe mkoani Njombe wanaokabiliwa na changamoto ya umasikini wamepatiwa mbuzi 168 wenye thamani ya shilingi milioni 24 na laki 8 kwa lengo la kuwakomboa kiuchumi. Wakizungumza na Kurasa baada ya kupatiwa mbuzi hao na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, wanasema mbuzi hao watawasaidia katika kujiingizia kipato na kuondokana na umasikini unaowakabili.
Kupitia ruzuku ya mradi huu, wafugaji kaya zitaendelea kunufaika na kuongezeka kipato na kukuza uchumi wa kaya.
Nashukuru nimepata mbuzi, naenda kuzifuga.
Peke yangu si ningeweza, ila tu Mungu mwenyewe anaweza yote. Bwana asante Emmanuel, asante Simba wa Yuda, Samidali wa Pita, nashukuru kwa uwezo wenu.
Tuligawa mbuzi kupeleka kijiji cha Anjawani, tuligawa mwezi wa 3, lakini mpaka sasa naongea ni kipindi cha mwezi mmoja tu kimepita, tayari mbuzi wale wameshaanza kuzaa. Jumla ya kaya 6 mbuzi wameongezeka mpaka sasa. Kwa hiyo tunategemea na Igomba kuanzia mwezi wa 6 tutaanza kuona matokeo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali.
Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.